Hali gani mpenzi mtazamaji wa Kiduka TV, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, ambapo leo tupo na kipindi chetu kabisa pendwa, kipindi cha mjasiriamali. Hapa utaenda kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ujasiriamali na utajua vitu vingi. Basi ungana nami Neema Lucas kuanzia mwanzo mpaka hapo nitakapokuambia kwa heri. Vile vile leo tupo katika maeneo ya Kichangani ndani ya mji wa Morogoro. Leo tutaenda kuangazia kuhusiana na changamoto wanazozipitia wajasiriamali wadogo wadogo, ambapo leo nipo hapa nipoenda kujua kuhusiana na historia yake na mambo mbalimbali anayokumbana katika biashara yake hii kama unavyoiona. Kaka, za saizi?
Salama za mchana.
Salama. Majina yako tafadhali?
Naitwa Azizi Mrope.
Naam, ndugu Azizi Mrope, wewe ni mjasiriamali wa nini?
Mimi najishughulisha na shughuli zangu ya bajaji.
Ya bajaji. Unaweza ukatupa kwa ufupi kwamba ulianza lini na ikawaje mpaka ukapata bajaji?
Mimi shughuli ya bajaji nimeanza muda kidogo toka 2017, ila niliendesha kwa wakati kama miaka 2 hivi. Baada hapo nikaacha nikafanya shughuli zingine. Nafikiri miaka 3 nyuma nikaingia tena kwa shughuli ya bajaji.
Naam. Hii bajaji ambayo ninayoiona hapa ni ya kwako au bado unafanya kazi kwa bosi?
Hii bajaji ni ya bosi.
Naam, ni ya bosi. Unaweza ukatuambia kidogo changamoto ambazo unaweza kupata wewe kama mjasiriamali wa bajaji, maybe kwa bosi na watu wengine?
Changamoto zipo. Ukianza kwa upande wa bosi, kuna ile hii kila siku inatakiwa marejesho kwa bosi, sawa? Unatakiwa upeleke hela. Sasa nafika wakati muda mwingine kazi ngumu, umekwama, hela haijaenea. Kama hela haijaenea hapo unatakiwa uzungumze na bosi. Ukizungumza na bosi kuna mawili, kuna kukuelewa ama kutokuelewa.
Unamwambia nini bosi wako sasa hivi anayekuangalia hapa?
Mi bosi wangu namwambia awe na uvumilivu. Kwenye hizi kazi kuna kupata na kukosa. Leo nikielewa safi.
Naam.
Kesho nikikosa sawa sawa, awe ananielewa.
Ndio. Na kwa upande wa abiria ambao unakutana nao au barabarani?
Changamoto zingine kwa upande wa abiria zipo, na tena hizo kidogo ndo zinasumbua. Kwa sababu muda mwingine unaweza kaja abiria, sawa, kapanda kaingia kwenye chombo chako cha usafiri wa bajaji, toka ulipomtoa mpaka umemfikisha sehemu husika anakoshuka, anakuja kuambia kaka, mimi nauli sina, dereva mimi nauli sina.
Kwa upande wako baada ya kupata hilo tukio, wewe unachukua hatua gani?
Cha kwanza unamwangalia kwanza huyo mtu yupo, yani mazingira yake yapoje? Je, ana akili timamu? Kama ukimwona eleweki, basi unaweza ukamwacha ili kuepusha shari. Ila kama unaweza kidogo kama anaeleweka eleweka, muangalie, je, ni makusudi au kazamilia? Na kama makusudi, msamehe. Sisi binadamu msamehe kweli, labda nauli alikuwa hana, ila na kama hivyo kazamilia yote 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 yote, mnaweza kumsamehe ili kuepusha shari.
Unaonekana una moyo sana huruma, Mungu akubariki sana.
Nashukuru, asante.
Kwa upande wa faida ambazo unazipata kutokana na biashara yako?
Faida zipo nyingi nyingi nyingi. Cha kwanza unalipa kodi serikalini. Unachangia ushuru wa manispaa kwa sababu kila siku unatoa shilingi 500 kwa ajili ya nini? Ushuru manispaa. Alafu unalipa kodi kupitia TRA. Sawa, isitoshe na naendeshea maisha yangu, alafu vile vile na bosi naye anaendesha maisha yake kwa kufanya shughuli zake zingine kutegemea hichi chombo.
Aya, na kwa upande wa vijana ambao wamekaa wanaona kwamba hawana kazi au fursa za kujiajiri kama hivi, unawaambiaje?
Mi naomba vijana tusibweteke sana ile kusema bana maisha magumu, maisha magumu, wakati kazi yenyewe hatutaki kufanya. Nachoomba vijana wenzangu tujishughulishe. Tujishughulishe, tuache mambo mabaya mabaya, matukio maovu maovu, wizi wa mitandaoni, wizi kutumia vyombo vya moto, hivyo.
Naam, shukrani sana.
Asante, nashukuru.
Haya. Naam, hayo yalikuwa ni maoni ya dereva bajaji. Anasema kwamba vijana tusikae, inabidi tujishughulishe, tuwe tuna kazi nyingine za ziada. Shukrani sana. Mzee, shikamoo.
Marhaba za leo.
Salama. Unaitwa nani?
Msogoti.
Naam, unaitwa Msagoti. Unaweza ukatuelezea kidogo biashara yako ulianzaje na ulianza lini?
Biashara yangu nilianza mwanzo wa 1989. Changamoto zilizopatikana kwa biashara, kwanza moja, Mtaji au mradi wenyewe umekuwa mdogo. Pili, nao wanunuzi kuna changamoto kwamba kila unapoenda kushamba kununua, basi wanunuzi wengine wanapenda sana kuleta kama masiara na process nyinginezo zozote kuja kwamba inatuumiza kidogo, mitaji yetu ni midogo. Kwa hiyo unakuwa na mtaji mdogo au unachukua mali kulingana na mtaji uliokuwa nao. Sasa ingekuwa inawezekana kwamba ilibidi tupate kama kutuwezesha ili kwamba tuwe na mtaji wa kuweza mkubwa kidogo wa kuendelea na shughuli zetu.
Umesema kwamba unataka kidogo wakuwezeshe. Wao unadhamini wakuwezesha kina nani na kwa namna gani?
Au wajasiriamali ambao walioandaa kipindi hichi pia kutuoje, sio wajasiriamali walikuwa wadogo, ndio wao waweza kutoa msaada kutuwezesha kwamba ili kutukwamua au kutuinua tuwe na mtaji kidogo mkubwa, wao ndio wenye uwezo au kutafuta watu wenye wajasiriamali kutuwezesha sisi.
Naona katika mambo ya mtaji kuna taasisi mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Umeshawahi kufika katika hizo taasisi?
Kwamba mikopo sio za riba, hata sio wajasiriamali wadogo wadogo itatusaidia. Hiyo kwa mikopo ya riba itakuwa bado mtihani kwetu.
Naam. Umepata hapo changamoto, unaweza ukatuambia kidogo na faida ambazo umezipata? Maana naamini katika changamoto pia kunakuwa kuna faida ndani yake ambazo unapata.
Faida kama zipo kweli, huwa zinapatikana, lakini sio zile za process ya kuomba mara kwa mara, ila kwamba tunakuwa na uvumilivu kwamba mtu mwingine anakuja au changamoto kwa biashara kama unaelewa, unaweza kupata lugha tofauti, unaona, ila inabidi uwe na uvumilivu. Mwingine kwamba mtu kama kwa mfano hii inaweza kununua 500, mtu akupa 200 au 300, yeye nao changamoto kwenye biashara.
Sasa hivyo sasa kutokana na hivyo yani faida ambazo unazozipata hapa za kunufaisha vipi katika maisha yako ya kila siku?
Faida unazipata kama hivi, napata pesa inasaidia kwa familia yangu.
Yani kinamna
Kinamna gani bado kufanya biashara mahindi, nikipata pesa basi inanufaisha kifamilia.
Sawa, nakuona hapa mzee wangu hapa kidogo, naona kidogo ni muhenga. Unaambia nini vijana ambao wapo na hawataki kabisa kujishughulisha?
Vijana kama wapo na kama ajira hawana au hawajaipata ajira, wasitegemee serikali kwa hiyo ajili, watumie kwa kujiajiri wenyewe kutoka kujiajiri sio wengine.
Asante sana. Na mpaka hapa tunahitimisha kipindi chetu pendwa cha ujasiriamali katika maeneo ya Kichangani katika mji Kasoro Bahari, mji wa Morogoro. Ulikuwa nami nahodha wako Neema Lucas. Shukrani sana. Naendelea kufuatilia vipindi vya Kiduka Online TV. Pia usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika YouTube channel yetu ya Kiduka Online TV.